Wale ambao wamefariki ni Salimu Mhando ambaye yeye ni switcher, Florence Ndibalema yeye ni sound engineer, Saidi Haji ni camera operator, Silvanus Kasongo yeye ni technical engineer na Charles Wandwi ambaye ni camera operator. Hao ndio ambao wamefariki. Ambao wamepata majeraha na hali zao kidogo hazijakuwa nzuri ni Mohamed Mshehe ambaye ni camera operator na Mohamed Mainde ambaye ni electro engineer. Yule ambaye hali yake ipo vizuri ni Datus Masawe. Wenzetu wa TANAPA ambao ndio walikuwa wametualika kwenda kufanya kazi yao, pamoja na ushirikiano wa serikali kwa ujumla, wametupa msaada mkubwa sana. Kwa hiyo wametupatia ndege ambayo tayari imekwenda kuwafuata wale majeruhi watatu Igunga. Kwa hiyo tunategemea kwamba hadi ifikapo jioni wataweza kuwa wamefika hapa ili waweze kupelekwa moja kwa moja hospitalini Muhimbili kwa matibabu zaidi. Wale maiti tano zenyewe ziko Iramba, ndiko maiti zilikopelekwa. Mipango bado inafanywa. Sasa hizi ni maiti saba, kwa maana ya kwamba kuna hao wakwetu watano pamoja na wale madereva wawili wa Costa tuliokuwa tumekodi. Sasa hizi maiti zote saba tunafanya mpango wa kuweza kuzichukua. Kwanza tutafanyia mpango wa kuhifadhiwa vizuri ili ziweze kuja labda kwa barabara taratibu, na hatimaye labda kesho asubuhi zitakuwa zimefika hapa Muhimbili kwa mipango yote ya mazishi na mipango ambayo inafanyika. Tumeanza kuwasiliana na familia za wenzetu kuwataarifu juu ya tukio hili baya ambalo limetokea. Kwa hiyo tutakuwa karibu sana na family kuhakikisha ya kwamba maandalizi yote yanakwenda kulingana na taratibu na matakwa ya familia watakavyotaka.
Msiba umetugusa wote kwa ujumla, wafanyakazi wa Azam Media tumeguswa na msiba, lakini kipekee mimi nimeguswa pia zaidi kwa sababu ni mtu wa idara yangu mmoja amefariki. Kwa namna moja au nyingine nimeumia zaidi kwa sababu mwisho jana nimewasiliana naye akiniaga kwamba anakwenda Chato. Meseji zake za mwisho ambazo alinitumia aliniambia kwamba simu yangu imezima. Alinipigia kwa simu mtu mwingine akaniambia kwa kama kuna chochote cha kuwasiliana mimi na wewe nipigie kwenye namba hii hapa. Kwa ufupi ni kwamba sina cha kuongea zaidi. Maumivu ni makubwa kuliko maelezo ambayo naweza nikatoa. Kwa ufupi tumeguswa, tumeumia. Mungu atusaidie. Wao wametangulia, sisi siku ikifika na sisi tutawafuata.
Sisi tunaishi kama family, na hata watu wakiwa crew imetajwa ambayo ya safari ambayo ilikuwa inayosafiri moja kwa moja huwa tunawasiliana sote kama ndugu. Na kiukweli hata jana tuliweza kuongea nao wakati wanaondoka na tukawatakia kila la heri kwa huko waendapo. Sema ndio hivyo, ahadi ikifika haipingiki.